Pachunia aka Sami, dada Samira mwenye pua kama ulimi wa nyoka aamua kumtusi Obinna na kudai kwamba Obinna ni dem au ni shangazi na kusema mambo mengi kwamba Obinna aliwahi kumgongea wanawake zake. Papa Chunia, maiki kwako.
Obinna ni fisi. Hmm? Amewadinya wote. Unajua mbona najua amewadinya wote?
Ala.
Sitaki nianze kumwaga siri zingine hapa za familia. Tena nyamaze. Mtu ajaribu kuniingilia alafu nimwage siri.
Ala.
Kama niko na recordings.
Recordings tena.
Mm. Mi hata niko na recordings.
Guys, tap tap the screen.
Hebu acha na Obinna. Obinna ni nini? Wewe unaogopa Obinna? Wewe kama unaogopa Obinna muogope wewe na familia yako. Mimi simuogopi. Tamkanyaga tu pole pole, kwani who is she? Who is he?
Who's she?
Kwanza wacha nikwambie Obinna is a female fashion of nani? Sasa naweza mfananisha nani? Obinna is female to say. Ni venye chenda yake inasema male, she's female. Everything she does. Unaogopa Obinna of all the people. Eh, unaogopa Obinna aje? Obinna ni dem bana. Hmm? Obinna ni dem. Hata ukimwangalia sura tu hivi unaona ni dem. Kuna mwanaume mwenye anafanana na Obinna? Mm. Unajua mimi kitu yenye inaweza niua ni kusema ukweli. Kusema ukweli nayo inaweza niua. Mimi kitu yangu, shida yangu ni kusema ukweli. Hiyo nayo inaweza niua. Lakini simuogopi na sitamwahi muogopa. The only person you should fear in this platform is the captain. Captain kama captain, that's the only person you should fear. Other than captain, don't fear anybody else. Obinna ni fisi. Hmm? Amewadinya wote.
Baada ya dada Samira, mwanamke mwenye shepu yake mjini na upara kama kiparangoto aka dadadada, na kuanza kumtusi Samira. Haki huyu ni yeye, wallahi billahi. Ah. Mambo ni mengi majirani, ukistaajabu ya TikTok utayaona ya Instagram. Ndivyo lakini hapana. Yaani walimpeleka Taki wakamchonga namna hii na hichi kiatu cha Sandra, jamani jamani. Haki Samira Osolo. Baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi, vita ni nyingi sana. Taarifa zikamfikia Obinna na kusema kwamba kuna chai yake na alivunja ndoa ya wenyewe. Obinna alikuwa na mengi ya kuzungumza. Pamela, chukua maiki.
Wewe uliharibu ndoa ya Captain Samir na Mbilikimo.
Ndoa gani? Mimi?
Uliharibu.
Hanna Benta alikuwa hapa kwanza.
Ulitengenezewa tai mbona?
Ile siku yenye alikuwa hapa na Kalicha. Si maneno iliambia.
Uliharibu ndoa.
Wewe jua tu maneno yako iko kwa box mahali.
Eh, iko kwa box mahali.
Karibu tunafungua.
Wewe pia tuko na chai yako. Sasa ukituongelesha hapa vizuri, ongea za wanasema aje?
Yaani wacha kunigusa.
Basi ninasema tu kusema tu.
Eh, mikono weka hapa, put here your hands and talk.
Laini. Okay, so tuko na chai yako. Mwenyewe tulia sasa.
Utuone kando.
Yeah.
Mimi niogopesha. Mimi nilifikiria nimetoka kwa hizo maskando za TikTok.
Ndio inakuja ndio tu, mwaka
Huko.
Mimi na Hanna Benta.
Yeah.
But Hanna Benta pia alikuanga keki.
Bado ni keki.
Na kwanza sasa unajua amezaa.
Bado ni
Ma single mother mambo yangu.
Bado ni
Mambo yangu.
Alafu unajua nini? Hajaruki.
Wewe uliharibu ndoa.
Ndipo Obinna alidai kwamba Hanna Benta ni single mother, kwa hiyo anytime soon ana uwezo wa kwenda kujilombo tovu huko, kwa sababu Obinna anapenda masingle mother. Na hapo Obinna amesema hivyo baada ya kutukanwa na dada Samira, na akasema kwamba lazima atamgongea by fire by force. Kapunye wa kike.